Yes, mtazamaji wa Global TV ni kukaribisha kwenye exclusive interview nyingine la leo hii. Tumeweza kutembelewa na kikundi au kwaya, watanijibu wao wenyewe hapo baadaye kuweza kufahamu je ni kikundi au niweke kwenye upande wa kwaya. Hawa wanaitwa ZABRON Singers. Wow, wanafanya vizuri sana na nyimbo zao zinafahamika sana huko mtaani, watu wengi sana wanazisikiliza, wengine wanazitumia kwenye mitandao ya kijamii, kwenye vipande tofauti tofauti. Wanaitwa ZABRON Singers na kibao chao kinaitwa Mkono. Basi kabla tujaenda kwenye interview yenyewe kidogo atupe akapela kwa kuweza kuanza katika exclusive yetu ya kwanza. Mimi naitwa Aaron Felix. Bwana, kidogo basi.
Tumeona, tumeuona Baba.
Tumeuona mkono wako Bwana, matendo yako Bwana ni makuu mno.
Oh, kweli. Na umetutoa mbali kweli.
Umetutoa mbali, ukatushika mkono, mahali uliona pekee hatuwezi, chini hata juu, watu unawainua, sifa na utukufu ni zako milele.
Oh, Mungu. Chini, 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 chini. Chini yao watu. Oh, Mungu. Na tutakusifu jina lako Baba.
Twasifu jina lako milele, tutakusifu daima, wewe mwema, tutaishi kwako.
Oh, kweli. Ona, ona,
Mambo matamu sana.
ona.
Mtazamaji wa Global TV, ndivyo tunavyoanza leo hii katika exclusive nyingine. Nimekwambia mimi naitwa Aaron Felix. Basi ni vema ukaenda kucomment kupitia page yangu pale ya Instagram, natumia Aaron Sport kuweza kuandika kile ambacho unachokiona, lakini bila kusahau kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii tunafahamika, kwa mfano katika upande wa YouTube tunafahamika kama Global TV Online. Karibu sana kwenye exclusive ya kwanza. Kama nilivyokujuza, tumetembelewa na ZABRON Singers. Hawa wanatoka Shinyanga mpaka Dar es Salaam. Kwanza watuambie wametuletea nini Dar es Salaam. Bwana, mmetuletea nini Dar es Salaam?
Dar es Salaam kuja kuandalia vitu vipya. Lakini pia ni muda mzuri sasa watu kufahamu. Najua nyimbo yetu imekuwa ni kubwa kuliko sisi. Sijui unaelewa nikizungumza hivyo.
Yeah, naelewa.
Maanake kwamba mtu akisikia wimbo wa chini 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 anaufahamu wimbo. Lakini wakati mwingine nashindwa kumtambua mtu kama huyo ambaye ameimbisha ule wimbo, hajui vizuri zaidi kwa ZABRON Singers na kina nani pia. Kwa hiyo tukaona kwamba ni vizuri pia tufikie vyombo vya media kwa ajili ya kuzungumza mawili matatu kuhusu ZABRON Singers na watu kupata picha akina nani ni ZABRON Singers.
Sawa. ZABRON Singers. Jina hili lilikujaje kujaje? Ni kwaya au kikundi tu ambacho vijana wamekaa kanisani wamesema da, bwana sisi tuanzishe kikundi chetu ambacho tukiita ZABRON Singers?
Unajua kuna wengi hawafahamu kwamba tunafanya kazi kama kwaya ambayo inatokana na ukoo. ZABRON Singers tunatumia jina la kifamilia na tukaamua kuchagua hilo jina kwa sababu ya mchango mkubwa wa mzee Zablon ambaye pia amekuwa ni mchango mkubwa katika ukoo wetu kuingia katika haya mambo ya uimbaji. Ni mmoja kati ya watu ambao pia amehusika sana na kwaya miaka ya nyuma. Kuna kwaya ambayo pia ilivuma na nyimbo zake zilikuwa zikichezwa sehemu nyingi. Kwa hiyo tunafanya kazi kama familia.
Sawa sawa.
Kwa hiyo si kwaya ya kanisa, ni kikundi, lakini kazi zetu huwa tunazifanya tukiwa chini ya kanisa. Hivyo ndivyo
Sawa sawa. Mna kazi ngapi labda mpaka dakika hii ambayo tayari mmekwisha kuzitoa kama video?
hivyo ndivyo. Tuko na albamu ya tatu kwa sasa, manake tulifanya albamu ya kwanza na tukafanya albamu ya pili na sasa tuko na albamu ya tatu ambayo tulirelease ilikuwa ni mwezi wa 10 mwaka jana. Lakini albamu ambayo imekuja kuonekana kuwa ni kipenzi cha watu ni Mkono wa Bwana.
Ndio ni albamu ya ngapi hiyo?
Eti
Ya pili. Ya pili.
Ya pili.
Eh,
Kwa hiyo kuna albamu kama ngapi hivi?
kuna albamu tatu ambazo ziko, inaitwa Nawakumbuka, halafu albamu ya pili inaitwa Mkono wa Bwana, na albamu ya tatu inaitwa Sio Bure.
Ya kwanza? Sio bure. Kwa hiyo tutarajia na kuna albamu nyingine ya nne ambayo inakuja soon.
Ndo tumekuja kupika mjini albamu ya nne.
Sawa sawa. Na katika Mkono wa Bwana tumeona kuna albamu tatu. Umetuambia kuna albamu ya kwanza, albamu ya pili, albamu ya tatu. Lakini albamu ya pili inaonekana kama vile imekuja kwa kishindo cha tofauti, alafu kishindo cha tofauti hiko ndio Mungu ameenda kuitambulisha kwenye ile Mkono wa Bwana. Kwa nini imekuwa Mkono wa Bwana na isiwe zingine?
Labda mimi naweza zungumza kuhusu Mkono wa Bwana.
Yeah.
Unajua ni kweli watunzi wa nyimbo wakati wanaandika nyimbo kuna vitu wao wanafanya. Binafsi mtu akihoji kuhusu wimbo wa Mkono wa Bwana wakati mimi ninaandika ule wimbo, kuna tabia fulani nilikuwa nayo kabla sijapata nafasi ya kuingia studio kurekodi. Nilipenda sana kuangalia nyimbo za kwaya.
Mtunzi ni wewe.
Yeah.
Okay.
Lakini ilifikia kipindi wakati mimi naweza ngaa nimekaa naangalia TV, nikiona watu wanaimba vizuri lakini mimi sijapata muda kwenda studio na ninaona kama niko na talent. Machozi yalikuwa yakinitoka. Sasa baada ya kufanya albamu ya kwanza, tunashukuru Mungu, ikawa imetupeleka mahali. Na ndoto zangu ilikuwa ni, nakumbuka tulikuwa na rafiki yangu mmoja anaitwa Pastor Kuba, ni mchungaji sasa hivi yuko pale Mwanza. Tulikuwa tukitania wakati tuko shuleni.
Pastor Kuba.
Yeah, anaitwa Kuba Mayalo. Tulikuwa tukitaniana, ananiambia ifikie mahali tuwe an international singers. Kiukweli mimi nilipenda uimbaji. Kwa hiyo baada ya kufaulu kwenye albamu ya kwanza na tukaona kwamba kuna mahali fulani Mungu ametuweka. Kwa hiyo mimi wakati naandika ule wimbo nilikuwa nikijaribu kutoa kile kilichoko moyoni kwamba kumbe kweli Mungu anaweza akawashika watu, akawatoa katika mahali ambapo haukutarajia, akakuweka katika hali ambayo hata wengine pia hawakutarajia kwamba ya unaweza ukafika yale.
Amen.
Kwa hiyo ilikuwa ni thanksgiving kutoka kwenye moyo wangu.
Sawa sawa.
Unaona? Kwa hiyo katika utunzi wa nyimbo sasa unaweza ukajichukua kama mfano, lakini pia hautakomea wewe, ukachukua mfano pia ukachukua pia mfano kutoka kwa jamii inayokuzunguka. Kwa hiyo nikawa sasa nimechukua kwa kikundi kama ZABRON Singers kwa ujumla. Maisha yetu ya uimbaji tulianza tu kama mchezo mchezo, lakini ikafikia kipindi sasa tukaonekana kuwa tunawabariki watu.
Kitu sasa kikakubali sasa.
Kwa hiyo sasa ni kama vile tulikuwa tunamwambia Mungu sisi kama Zabron kwamba ni kweli wewe umetupeleka mahali fulani kiasi kwamba tunajihisi kama tumeuona kweli mkono wako.
Sawa sawa. Mapokeo yamekuwa ni ya tofauti sana kwenye upande wa hususan kwenye mitandao ya kijamii. Tumeona kuna baadhi ya timu zingine zinashuka daraja, lakini ukiangalia kwenye hapo hapo unakuta mtu baada ya kuona kwamba timu yake haijafanikiwa kushuka daraja anachukua kile kinyimbo anaitia timu yake pale anapandisha. Lakini pia waigizaji pia nao wametumia kama sehemu ya kupush pia nao kama kazi zao bwana. Watu waimbaji pia kuna waimbaji wakubwa nao wamefanya kitu kama hiko. Vipi unazungumzaje kwenye upande wa mapokeo ya jamii pia kwa ujumla?
Nafikiri kwanza ile target aliyokuwa ameiandaa mtunzi mwanzo kwamba album, yani watu hiki kilichotungwa kinafanikiwa kuendelea kufika kwa watu.
Sawa.
Basi na kama tunavyojua tulivyotunga sisi tulitaka jamii, uinjilishaji uende kwa jamii. Sasa inakuwa ni faraja kwetu baada ya kuona kwamba hata watu wa rika tofauti wanafanya shughuli tofauti tofauti, ujumbe unawafikia, content ile ya kuona mkono wa Bwana ambaye ni Mwenyezi Mungu wetu unafika kwao, hivyo wanabarikiwa. Sisi tunafarijika sana tukiona wimbo huu ukifika kwa watu tofauti tofauti.
Sawa sawa. Sister, kwenye nyimbo hii ya Mkono wa Bwana umechukua nafasi gani? Kwenye sauti ya ngapi? Kuna sauti ya kwanza, sauti ya pili, sauti ya tatu au sauti ya nne?
Naimba sauti ya kwanza.
Sauti ya kwanza. Unaweza ukatupa kidogo kwenye ile sauti ya kwanza inapigwaje?
Yeah, naweza nikaimba.
Tupe kidogo basi.
Tumeuona mkono wake Bwana, matendo yako Bwana ni makuu mno. Umetutoa mbali, ukatushika mkono, mahali uliona pekee hatuwezi, chini hata juu watu unawainua, sifa na utukufu ni zako milele.
Oh, kweli. Chini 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 yao watu. Oh, Mungu. Na tutakusifu jina lako Baba.
Twasifu jina lako milele, tutakusifu daima, wewe mwema, tutaishi kwako.
Oh, kweli.
Aya, safi sana. Sauti ambayo naitendea kazi, kwa nini isingekuwa labda sauti ya tatu au sauti zingine kama kuchagua sauti hiyo? Au ni mwalimu tu alikupanga akamwambia bwana wewe utaimba kwenye sauti hii?
Naweza kuimba tu sauti ya kwanza na sauti ya pili, ya tatu.
Kuna yule mwingine ambaye kamata sauti moja ambayo mlikuwa mnaimba mnapokezana. Ni nani yule?
Anaitwa Grace
Anaitwa Grace. Yule dada bwana, kuna mtu mmoja kafanana naye sana hapa Global.
Given.
Sana sana sana, Given Mashishanga. Kuna kipindi nilikuwa naangalia ile nyimbo sasa. Nilikuwa naangalia nyimbo afu namwangalia Given kwa siku ya Jumapili, siku ya tupo ofisini hapa jioni. Na naangalia afu namwangalia na Given. Mbona kama wanafanana hivi? Hivi wana undugu hawa eh?
Ni mdogo wake.
Kabisa. Kumbe kwa hiyo Given pia Global pia tuna mwanakwaya mwingine.
Mna mwanakwaya.
Kwa hiyo Global kuna wanakwaya mwingine, kuna Given na mwingine Mungu mwenyewe anamjua mwenyewe pembeni kwanza.
Grace.
Sasa tutarajie kitu gani labda baada ya Mkono wa Bwana? Tumeona mapokeo tofauti, jamii imechukua kwa picha tofauti. Nini ambacho tunaweza kukitarajia kwenye hizi nyimbo zingine zinazotoka, brother?
Kwa sasa hivi tuna project ambayo inakuwa ni albamu ya 4 tunafanya, na tutarajie kitu tofauti sana pia na Mkono wa Bwana. Of course hatutaki tukimbie mbali na mahali tulipo, kwa sababu yawezekana tuna utofauti fulani hivi, na sisi tunataka tuendelee kukaa kwenye huo utofauti wa kwetu pia.
Sawa.
Lakini pia tunawaomba watu, najua watu ndo wametufikisha hapa.
Sawa sawa.
Kwa hiyo tunaomba pia tunapoenda kutoa project nyingine pia watufikishe juu zaidi. Nafikiri tutaendelea kuona mkono wa Bwana. Ukiona mkono wa Bwana na mimi nauona mkono wa Bwana.
Amina.
Sawa sawa. Mpo chini ya mchungaji nani?
Tuko chini, tulikuwa chini ya Pastor Benedicto Brash, na mwezi uliopita tumeletewa mchungaji mpya. Aya, bahati mbaya jina tu kidogo nimelisahau, lakini alikuja kujitambulisha kisha akawa amerudi. Na tuko chini ya kanisa la Waadventista wa Sabato kama mji. Unajua kuna watu wengi pia hawajaelewa sisi, yani tunakuwa tuko katikati, sisi tunawachukua watu wa nje ya kanisa na tunawachukua watu wa ndani ya kanisa kulingana na kama alivyotangulia kusema Bwana Emmanuel. Ni kwamba yani tumelenga zaidi katika kufikisha ujumbe kwa watu, na hao watu tunatarajia kwamba sasa hivi tupo kwa ajili ya hii kazi mpya hapa, na hao watu ndio tunaowatarajia kwamba watasimama pamoja na sisi kutufikisha mahali pakubwa zaidi ya kama tulivyofika kwa ajili ya wimbo wa Mkono wa Bwana.
Sawa sawa.
Ndio.
Ndani ya Mkono wa Bwana, ndani ya hii nyimbo au hii albamu ni ya pili, kuna income yoyote ambayo imeingia kwa show ambazo mlizozifanya?
Actually Mkono wa Bwana imetufanya sisi kama ZABRON Singers to transform, kwa sababu kipindi tunatoa albamu yetu ya kwanza tulikuwa tumebase na uuzaji wa CD. Sasa baada ya Mkono wa Bwana, ina maana tukawa tumeenda, kwa sababu tunashauriwa kwenda tukihama tuhame na technology inavyoenda, basi tukawa tumeingia kwenye digital platform ambapo tukafanikiwa kuupload album kuanzia Mkono wa Bwana. Kwa hiyo albamu ya Mkono wa Bwana yote inapatikana YouTube, na tumekuwa tukipata kitu kupitia akaunti yetu ya YouTube kama income kwa ajili ya kikundi.
Sawa sawa.
Yeah.
Support kutoka nimeona katika nyimbo ambazo mlizozifanya, nyimbo ambayo imefikisha 5 million ni Mkono wa Bwana. Kwanza hongereni sana. Nashukuru, jambo la
Asante.
Tunashukuru sana.
kipekee sana.
Tunashukuru sana.
Unaona nyimbo kwaya kama hii alafu ni kwa muda mfupi alafu imefika kwenye point hiyo, alafu kwenye upande wetu ni jambo la kumwambia Mungu asante sana. Unaona?
Sawa sawa.
Ni jambo la kumwambia Mungu ni mkono kweli, ni mkono wa Bwana.
Tunauona.
Ni mkono wa Bwana. Kwa mkono wa Bwana utabaki kwa mkono wa Bwana.
Yeah.
Kuna changamoto ambazo zinazotokea, umeona, kwenye uimbaji. Ndani yenu kuna vijana wa kiume, ndani yenu kuna wanawake, kuna walioolewa, kuna ambao hawajaolewa. Kiongozi wa kikundi, changamoto hizi zinakaaje? Kuna watu ambao hawajaolewa leo hii, umeona, unawezaje kukaa nao kwenye kikundi kama Zabron?
Unajua, kama nilivyotangulia kusema historia ya ZABRON Singers ni kwamba ni kwaya ya ukoo. Kwa hiyo hivyo unavyotuona hapa sisi ni tunatoka katika ukoo mmoja. Huyu ni mkamwana. Mimi sasa naweza nikageuka nikawa
Nyie wote ni family, sawa sawa.
tunatoka katika familia moja. Kwa hiyo kweli kumekuwa na changamoto za aina tofauti tofauti kwenye vikundi na nini, lakini sisi tu ZABRON Singers inakuwa katika bondi ya aina mbili. Kwanza Tuna sehemu ambapo sisi tunahusika kama familia, lakini bado pia tumeamua kuichukua ZABRON Singers kuiweka kama ofisi. Tunaporudi kuizungumzia ZABRON Singers kama ofisi, maana yake tutapata viongozi kwenye kikundi. Tutapata mwenyekiti, tutapata katibu, tutapata mhasibu, tutapata mwalimu. Kwa hiyo tunapokuwa tukifanya kazi, kila mtu anasimama kwa sehemu yake, na mtu anaposimama kwa sehemu ya uongozi, sasa hasimami kama kaka, hasimami kama dada, hasimami kama mkamwana. Umenielewa hiyo?
Sawa sawa.
Ya, kwa hiyo hivyo ndio tunafanya. Kwa hiyo hiki kitu kinatufanya sasa tuondokane na changamoto ambazo unazouliza kwamba inawezekanaje tuna uwezo wa kukaa na watu wa aina tofauti tofauti, wengine wameolewa, wengine hawajaolewa. Kwa hiyo kwa sababu kuna uongozi, basi tunapokuwa tuko hapa sisi kama viongozi, kwanza tunaongea na mume wa dada. Mimi huyu ninamfuata kuzaliwa, akitoka kuzaliwa anafuata mimi, mimi nafuata na yule, huyu ni mkamwana, huyu ni mdogo wangu. Unaona, sasa kabla tuje tunaongea na, kwa mfano kama hivi tunapokuja tunapaswa kuongea na mume wake, na huyu anapata taarifa kwamba tutakuwa na ziara, tutafanya kitu hiki na hiki, wanatoa ruhusa waume zao na hawa hapa.
Sawa sawa.
Sasa hivi pia simu zinaendelea kupigwa kwamba hawa watu wanarudi lini.
Unamiminika bwana, watu wanarudi lini?
Unaona, kwa hivyo ndio tunapeleka utaratibu.
Unajua, umenikumbusha kitu kimoja. Kuna nyimbo moja ambayo napendaga sana kusikiliza, mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana, chagua nawe leo utamtumikia nani? Ye kama Isa Kabera.
Huyu naye ni mwimbaji.
Umeona? Tumeimba kipindi hiko, tumeimba sana.
Yeah, sasa.
Sasa twende tukaangalie basi changamoto ambazo nyingine, ukiachana changamoto ya kifamilia, kuna kwa kote kwenda kurekodi vipi studio na nyimbo zenu hizi mnarekodia hususan wapi? Ni Shinyanga huko kwenye nyumbani Mwanza au mnarekodia Dar?
Kiukweli tumejaribu mara kadhaa kufanyia kazi Kahama. Hatukuona kama okay, si unajua unaweza kujaribu kitu kwamba acha nionyeshe hiki nione kama kitakaa vizuri. Kwetu hatukuona kama ni sehemu sahihi ya kufanyia kazi, lakini simaanishi kwamba tunawadharau watu ambao wanafanya kazi kama za kwetu huko Kahama, na maanisha watu wa studio. Asilimia kubwa ya kazi za ZABRON Singers tumekuwa tukizifanyia Dar es Salaam. Albamu ya kwanza tumeifanyia Dar es Salaam, albamu ya pili, albamu ya tatu huyu mtu ambaye huwa anaturekodi hapa Dar es Salaam tulimuita, tukaangalia studio Kahama, tukawa tumeifanyia hapo, na sasa tumetoka kuandaa albamu ya nne, na ndio maana pia tuko hapa, wengine walishatangulia wakarudi. Lakini changamoto ni kwamba mahali kule tuliko, umezungumzia kuhusu changamoto, wakati mwingine unapokuwa kwenye mji kama huu, mji ni mpana bwana.
Yeah.
Sasa ni rahisi kupata huduma ambayo unaihitaji kwa wakati mwafaka, tofauti na huko kwetu mkoani kwamba wakati mwingine unakuta studio ni moja au studio ni mbili. Na unajua pia ni kweli kwamba mimi naweza nikaa ninaimba, wewe unaimba, wewe unaweza kuwa ni producer na huyu pia ni producer, lakini Mungu anatutofautishia vipaji.
Vitu tofauti kabisa.
Kwa hiyo hiyo ni lazima tuikubali kwamba mimi ninapohama kutoka Kahama kuja Dar es Salaam kwa ajili ya kumtafuta mtu fulani nifanye naye recording, ni kwa sababu huenda kuna level fulani ninaitaka, ndio maana sasa, au kuna mabadiliko tu fulani nayataka, ndio maana nimewavuka watu wa Kahama nikaja kukutana na watu wa Dar es Salaam kwa ajili ya kazi. Yaani lengo kuu ni kuboresha kazi yangu.
Sawa sawa. Hao ni ZABRON Singers wanatoka Shinyanga kule Kahama. Kwa watu wa Kahama mnawapata hawa. Family moja ni familia ambayo imeungana, imetengeneza kitu cha tofauti na ina albamu tatu, albamu ya kwanza, albamu ya pili, albamu ya tatu, na sasa hivi wanakuelekea wanaenda kutoa albamu ya nne. Basi tuweze kuzungumza nao kuelekea kwenda kumaliza. Mimi nataka nifahamu wanapatikana vipi na mtu akiwahitaji anaweza akapata vipi? Maana yake kuna maharusi, kuna watu wengine wanafunga ndoa, wanawahitaji. Umeona, mimi kama mimi kuna kipindi nilikuwa nawahitaji lakini ikawa inashindikana kwa sababu nilikuwa ni MC, lakini najiuliza hawa watu nitawapataje? Kumbe nina mtu ambaye yuko hapa hapa studio ambaye ndio Given Mashishanga.
Yeah, ni mtu sahihi huyo.
Yeah. Mtu anawapataje sasa? Mtu anawapataje sasa ana harusi? Mtu mwingine labda wanataka kufanya sherehe yao, wana sherehe party yao, au kuna kanisa, kuna huduma fulani, wanamwambia bwana, sisi tunahitaji ZABRON Singers. Mnapatikana vipi?
Labda kuhusu kupatikana, kwanza unajua dunia inaendelea. Tumeamua kuitumia pia mitandao ya kijamii, sisi kama Zablon kuwa sehemu ya mitandao ya kijamii, na tunakuwa karibu sana pia kufuatilia.
Sawa.
ZABRON Singers tunapatikana Facebook, tunapatikana Instagram, lakini pia tuko na channel YouTube. Na kwa sehemu hizo zote ukifuatilia kiundani zaidi kuna mawasiliano tumeweka. Kwa hiyo mtu pia anaweza akatupata kwa mtindo kama huo. Tunapatikana Kahama, kama nilivyotangulia kutaja pale mwanzo, na Labda Bwana Mipango, yeah, labda kama
Yeah, kwenye mitandao ya kijamii.
Ya labda kwa kukazia hapo kwenye mitandao ya kijamii, mtu anapokuwa akitutafuta ataandika tu ZABRON Singers kama lilivyo, halafu nafikiri atatupata.
tunaweza tuka
Ukitupata pale utapata mawasiliano. Tuko active sana katika hizi akaunti zetu kwa namna tunavyoziendesha. Kwa hiyo kwa sababu sisi tunafanya kazi ya uinjilishaji, muda wowote tunabidi tuwe macho kwa ajili ya watu wanapotaka huduma ili tuweze kuwafikia. Lengo letu ni tuwafikie watu mbalimbali na kwa wakati pia. Maana hatutaki habari zile mtu anakutafuta umjibu inakuwa ni mbaya sana.
yeah, sawa.
Sawa.
Sasa tunajaribu kuwa tofauti kidogo.
Instagram brother unatumia jina gani?
Jina la kwangu mimi natumia Abeli.
Abel nani?
Ya Abel Katabazi. Mtu akiingia akiangalia ile atanipata.
Abel Katabazi. Okay. Sawa sawa. Abel Katabazi, lakini pia ukienda kwenye mitandao ya kijamii ZABRON Singers, basi ni vyema ukaandika hivyo ukawatafuta, wanakuambia wapo active muda wote. Biblia inasema kumsifu Mungu kunawapasa wanyofu wa moyo.
Yeah.
Na kwenye Biblia inakwambia kuna wakati mtumishi mmoja wa Mungu alisemaga, mimi na jamii yangu na familia yangu tutamtumikia Mungu. Chagua wewe leo hii utamtumikia nani? Mimi ninachotaka nikwambie kitu kimoja. Wewe na familia yako utamtumikia nani? Mimi na familia yangu tunamtumikia Mungu, na kitu ambacho nilichoweza kukifurahia mimi hao watu nilipokuwa nawafahamu, nilikuwa nafahamu tu ni kikundi tu cha labda cha kanisani cha vijana wamekaa wakapiga story kwamba bwana, kwa nini tusitoe kitu chetu? Wengine nikawa nafikiria labda inaweza ikawa ni kwaya ndio inaanza, lakini kumbe sio kwaya, lakini sio unaweza nikasema pia sio kama kikundi, ila naweza nikasema ni family, ni mwili mmoja katika familia moja ya mzee Zabron.
Yeah.
Mzee Zabron kweli kaacha nembo. Sasa kama mzee unanitazama sahihi, kama mwanao ana kipaji cha uimbaji au ana karama ya uimbaji, ana kipawa cha uimbaji, unaweza kujitafakari wewe mwenyewe ukaona kama familia yangu ni sehemu ya uimbaji au kuna wachungaji, basi ndio wakati sahihi kama wewe mzazi ukawacha watoto wakafanya kitu ambacho kinachotokea kukifanya, kwa sababu unapowekeza kwenye uwezo wa mtoto basi inakuwa ni kitu kizuri sana. Familia ndio kitu ambacho kinachoanzia kwa nyumbani, baba, mama na watoto na familia kwa jumla. Mimi naitwa Aaron Felix, unaweza kuniita Aaron Sport. Nilikuwa na wageni leo hii, kidogo ajitambulishe hata majina kwa kumalizia, afu tunaenda kumalizia na nyimbo mbili tatu hivi kwa dakika moja moja. Brother, unaitwa?
Kwa majina mimi naitwa Abel Katabazi na nipo ZABRON Singers.
Aha, dada.
Naitwa Victoria Zablon, mwimbaji wa sauti ya kwanza, ya pili.
Sawa sawa.
Chini chini.
Brother hapo?
Naitwa eti chini chini.
Yaani chini chini, unajua mfano huo wimbo unaosema mimi jamani, baba yetu alikuwa ni mwimbaji ambaye alikuwa akitukusanya nyumbani, ikifika jioni anatufundisha uimbaji.
Okay.
Lakini kuna wimbo ambao ninaukumbuka ni wa zamani. Mama na baba walikuwa wakikaa, mama anapiga gitaa na baba anapiga gitaa, alafu anaanza kuimba, mimi jamani na nyumba yangu tupo tayari kukutumikia, hata wache wengine wote, lakini mimi nitamtumikia.
Mambo hayo mtazamaji. Haya bwana, wengine waache, lakini Mungu atasema atamtumikia Mungu.
Yeah.
Brother hapo unasema unaitwa nani?
Yeah, mimi ninaitwa Japhet Zablon, ni mwalimu wa ZABRON Singers. Na labda wakati tunakwenda kumalizia, naomba tu ruhusa yako niongee kitu ambacho ni cha msingi sana kwangu. Kuna wasanii wakubwa wakubwa ambao wamekuwa mstari wa mbele sana kutushika mkono sisi kama Zablon. Tunatoa shukurani zetu za dhati kwamba wanatukumbuka, hawajataka kuangalia sisi tunatokea kama tuko chini kiasi gani, lakini wanakumbuka kuposti nyimbo yetu, wanawabariki watu. Kwa hiyo kiukweli tunawaombea na mimi binafsi kwa kweli ninatoa shukrani kwa niaba ya ZABRON Singers, tunatoa shukrani zetu za dhati kwa baadhi ya watu ambao wamekuwa pamoja nasi kutusapoti, especially hawa wasanii ni wengi kiukweli, hata siwezi nikawataja kwa majina, lakini pia wananchi kwa ujumla kwamba wamekuwa pamoja na sisi kutusapoti kazi zetu, na ninawaomba waendelee kutumaini kwamba tunakwenda kufanya vitu vingine vizuri zaidi, na huenda vikawa zaidi hata ya mkono wa Bwana.
Sawa sawa. Sawa sawa. Sasa umeplay sauti ya ngapi?
Asante. Mimi
Sauti ya ngapi ulikuwa unachukua?
yani ninaimba sauti ya ngapi? Mimi ni mwalimu, naimba sauti zote.
Sauti zote. Haya, safi sana. Sister hapo?
Naitwa Restuta Kazimiri, naimba sauti ya kwanza na ya pili.
Sawa sawa. Brother hapo?
Baza Mimi mwenyewe naitwa Emmanuel Zablon.
Emmanuel, Mungu pamoja nasi.
Yeah, Mungu pamoja nasi. Naimba sauti ya kwanza, ya pili na ya tatu.
Okay, mimi naitwa Aaron Felix, nipo kuanzia sauti ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, ya saba, ya nane, ya tisa, ya 10. Tuachane basi kidogo na kibao cha Mkono wa Bwana, alafu tukitoka Mkono wa Bwana tunaimba nyingine kidogo, dakika moja tu, moja moja.
Watu wako umewapa mamlaka kwa jina lako Yesu,
Waponye,
una ubaguzi wote ni sawa kwako, umetuita Yesu,
tupone,
hakika tumeona, tumeuona mkono wako Bwana, matendo yako Bwana ni makuu mno, umetutoa mbali, ukatushika mkono, mahali uliona pekee
ona Baba, oh kweli, na umetutoa mbali kweli, oh Mungu, chini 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 yao watu, oh Mungu,
chini hata juu, watu unawainua, sifa na utukufu ni zako milele, twasifu jina lako milele, tutakusifu daima, wewe mwema, tutaishi kwako.
na tutakusifu jina lako Baba, oh kweli, Tumeona ona Baba, oh kweli,
Tumeuona mkono wako Bwana, matendo yako Bwana ni makuu mno, umetutoa mbali, ukatushika mkono, mahali uliona pekee hatuwezi, chini hata juu, watu unawainua, sifa na utukufu ni zako milele, twasifu jina lako milele, tutakusifu daima, wewe mwema, tutaishi kwako.
na umetutoa mbali kweli, oh Mungu, chini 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 yao watu, oh Mungu, na tutakusifu jina lako Baba, oh kweli.
Twende ya pili sasa, alafu ndo tunaondoka.
Baba, tangu niko mdogo, three start.
Baba, tangu niko mdogo mdogo umekuwa nami siku zote. Baba, ukinibariki unikumbushe nisikusahau siku zote. Baba, na mpango ule wa Yerusalemu unikumbuke, niwe pale.
Siniache Mungu, siniache Mungu wangu, siniache,
Baba, tangu niko mdogo mdogo umekuwa nami siku zote.
umenibariki kanisamehe mengi, siniache
Baba, ukinibariki unikumbushe nisikusahau siku zote.
nia yangu Mungu, unimiliki baba yangu, jana leo hata kesho.
Baba, na mpango ule wa Yerusalemu unikumbuke, niwe pale. Baba.
Asante sana, endelea kuwa pamoja nasi. Hii inaitwa Global TV, ulipo tupo na tumekwisha kukufikia kiganjani mwako na ni rahisi zaidi. YouTube tunafahamika Global TV Online. Unachotakiwa subscribe kwa moja kati ya watu milioni 1 wanaopata update zote za ndani na hata nje ya nchi, uwe taifa la nje, uwe bara la Afrika, uwe nje ya bara la Afrika. Kikubwa zaidi, endelea kuwa moja kati ya watu wana familia ya Global TV. Lakini bila kusahau katika upande wa kurasa mbalimbali za kijamii, kwa mfano upande wa Facebook na upande wa Instagram tunafahamika Global Publisher, upande wa Twitter tunajulikana kama Global Habari. Asante kwa kuwa pamoja nasi.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam chenye usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwataarifu kuwa sasa wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia chuo kinatoa kozi fupi za kompyuta, umeme pamoja na video production. Ada zao ni nafuu sana na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0745561090 au 0652835123. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.
Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.